Muda wa kuianza kazi umefika.
Samahani, nimekusimamisha hapa, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana, mrembo na umenivutia sana. Nataka nikwambie tu kwamba nakupenda sana. Kwa hiyo nahitaji unifuate.
We kaka, hivyo una akili kabisa timamu? Ubongo wako unafanya kazi kweli? Eh? Yaani mtu umjui ghafla tu from nowhere, yani tu unamsimamisha afu unamwambia maneno kama hayo. Hivi unajielewa wewe? Hivi unavyojiona wewe juu mpaka chini, unaweza kuwa na mimi? Eh? Tena koma, ukiniona siku nyingine sitaki kabisa uniongeleshe wala unisimamishe na kunielezea upumbavu wako. Sijui tunaelewana?
Ni sawa, lakini sikukusimamisha hapa ili mimi na wewe tulumbane. Naomba unielewe. Nakupenda.
Kwa hiyo unahisi kila anayopita pale barabarani anajiuza au anatafuta mabwana? Eh? Hivi umesema unanipenda? Sasa kama unanipenda, mi nimekubali. Ila nakuomba kitu kimoja tu, naomba kwanza twende nyumbani kwangu. Karibu, hapa ndo nyumbani kwangu napoishi. Usishangae sana, maana tangu nimehamia na siku mbili tu. Na kingine nafurahi sana kuhamia katika nyumba mpya na kupata mpenzi mpya.
Kwanza asante sana. Lakini pia nikupongeze. Nyumba ni nzuri sana. Inaonekana ni mwanamke mpambanaji. Kwa hiyo itakuwa si vyema kama sitakupongeza kwa hilo. Na ninafurahi sana kuwa mwanaume wa kwanza kuingia kwenye nyumba yako mpya.
Amna, usijali, vitu vya kawaida tu.
Labda nikuulize tu, kwenye hii nyumba kuna mtu mwingine atakuwa anaishi naye au ni wewe tu mwenyewe?
Hapana, nitakuwa naishi peke yangu. Ila kwa vile sasa hivi niko na wewe, nitakuwa naishi na wewe.
Kiukweli nimefurahi sana. Na ninafurahi sana kuona kwamba umekuwa na upendo mkubwa sana kwangu ndani ya muda mchache tu.
Basi sawa baby, kwa sababu nimetoka kwenye mishemishe zangu, alafu jua ni kali, naomba nikuache kwa dakika kadhaa tu nikajimwagie maji. Au unataka tukaoge wote?
Hapana, usijali, wewe nenda tu, nitakusubiri hapa hapa.
E bwana, leo nimemuona shemeji Na mazingira ambayo nimemuona shemeji ya utofauti sana.
Shangwe, hebu nisikize nikwambie kitu. Unajua wewe umuelewi yule mwanamke alivyo, lakini mimi ninamuelewa alivyo. Sawa? Yule labda tu nikutoe wasiwasi. Hana mimi mchezo. Hana, kwa sababu namuamini na mimi ananiamini. Na nampenda kuliko chochote kile. Wewe mwenyewe unajua. Sasa hizo habari za mwanaume zinatokea wapi?
Sheko, mimi nishakupaga taarifa mimi kuhusu shemeji. Siwezi kumsingizia shemeji. Nimemuona kwa macho yangu mimi mawili, nimemuona kwa macho yangu mawili yuko na mwanaume kweli. Wanaingia kwenye ile nyumba mpya ambayo amepanga sasa hivi. Sheko, mimi siwezi kukupa taarifa ya uongo she. Siwezi kufanya mimi nikamsingizia shemeji kwa mimi macho yangu sioni vizuri. Mimi nimemuona mwenyewe na macho yangu nimemuona kabisa huyu ni shemeji kabisa. Piu yuko na mwanaume. Na jinsi nilivyoona yale mazingira yako tofauti. Yale mazingira sio ya halali kabisa. Yaani yule ni mwanaume wake.
Shangwe, na nakuelewa unachokisema. Yaani unachokisema nakuelewa sana. Lakini kwa yule mwanamke inawezekana labda akapita na mgeni kweli, sikatai, lakini kusema kwamba ana mwanaume mwingine kushinda mimi, hilo sidhani kwa kweli. Sidhani.
Sheko, naomba hili swali lifuatilie kwa umakini sana. Kwa jinsi ninavyoona mimi, pale kuna kitu hakiko sawa.
Mimi nimekuelewa na nimekusikia pia. Hayo mengine tuyaache, tutajua, tuyaache tu. Sawa? Wewe kuwa na amani. Nafikiri sawa, nimekuelewa. Acha basi mimi nifike hivi show hiyo. Sawa?
Sawa.
Basi baadaye. Lakini kuwa na amani kaka.
Nini unajisaulisha kufanya kazi uliyotumwa kufanya? Kama mkuu angelijua hili, angekupa adhabu kali sana. Hautakiwi kuwa na huruma yoyote na binadamu. Kafanye kazi yako.
Sawa kiongozi, lakini naomba jambo hili liishie hapa hapa, lisimfikie mkuu tafadhali.
Sawa.
Lea, nimetoka nilipotoka, nimekuja hapa katika nyumba yako hii mpya. Nimekuja hapa nia na mazumuni tuongee. Kwa naomba tuingie ndani tuongee.
Saa ngapi sasa hivi? Alafu unakujaje nyumbani kwa mtu usiku? Alafu unakuja tu bila taarifa kweli?
Lea, yani mimi kuzungumza na wewe sasa hivi kumekuwa kunakiana na muda. Kumekuwa na mipaka ya kuzungumza na wewe. Lea, nisikilize mpenzi wangu. Mimi nahitaji kuzungumza na wewe kuhusiana na mazingira hapa nyumbani. Unajua hapa wewe ndio nyumba yako mpya umeingia. Na mimi sijawahi kufika, ndo kwa mara ya kwanza nafika. Kwa nini unanikataza nisiingie ndani?
Sikiliza nikwambie. Kwa muda huu siwezi kukuingiza ndani kwangu. Kama una mazungumzo na mimi, uje kesho. Tena mapema, sio usiku kama sasa hivi. Tena kabla ya kuja unipigie simu. Alafu ndo ulete miguu yako hapa.
Unajua Lea, ngoja nikwambie kitu. Wewe mimi ni mpenzi wangu. Na hilo swala lipo wazi kabisa, hata watu wanaelewa hicho kitu. Sasa mimi kuja kwako kuna tatizo gani? Au wewe kuja kwangu mimi kuna shida gani? Kwa mimi sipaswi kuja kwako? Siruhusiwi mimi kuingia humu ndani?
Hivi unakisikia unachokisema kweli? Eh? Kama mpenzi wako, kwa hiyo ndo uje tu nyumbani kwangu kiholela holela. Alafu sikiliza. Sina muda kugombana na wewe usiku. Sawa? Naomba unielewe.
Sawa. Mimi naondoka Lea. Lakini hichi ulichokifanya sio sawa. Lea, mimi binadamu vile vile. Sawa. Asante.
Wewe tena. Nilikwambia uje mapema. Ila usije bila kunipigia simu. Mbona umekuja bila kunijulisha?
Lea, naomba unisikize nikwambie kitu. Naomba unisikize kwa makini sana. Sawa Lea. Umeelewa vizuri mamangu, eh? Mimi Lea nimekuja hapa jana. Na nimekuja hapa kuzungumza naye, lakini umenikatalia kata kata nisiingie humu ndani Lea. Eh? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Unataka kuzungumza na mimi kuhusu nini? Eh? Au kipi usichokielewa nikueleweshe?
Lea, mimi nina swali nataka nikuulize. Lea, una mwanaume mwingine tofauti na mimi?
Hivi hadi upofikia hapo unashindwa kumuelewa mtu akiwa katika hali fulani labda hivi au mabadiliko yake, anaweza kawa akapatwa na nini au kuna kipi, unashindwa kuelewa. Sawa, si unataka ujue? Kweli nimepata mwanaume ambaye naendana naye kuliko hata nilivyokuwa na wewe. Hata jana ulivyokuja nilikuwa naye ndani, ndio maana nikashindwa kukuruhusu kuingia ndani. Kwa hiyo unaweza kutafuta tu mwanamke mwingine.
Kwani Lea, ngoja kwanza nikwambie kitu. Kwani Lea, yaani wewe una mimi kosa langu liko wapi Lea? Eh? Au mimi nimekukosea nini Lea mpaka unanifanyia vitu vyote hivyo Lea? Eh? Kwa hiyo wewe Lea una mwanaume mwingine tofauti na mimi kumbe. Lea, kupata kazi kidogo na kukaa sehemu ambayo kidogo wewe ni nzuri ndio imekuwa tatizo hilo. Lea, leo unaona mimi sina umuhimu kwako. Lea, wewe ndio umeona ndio maamuzi mazuri ya kuchukua kwangu. Mimi Lea nimekukosea nini kwani mamangu eh? Kwa Lea tunakaa siku zote tupo mimi na wewe Lea. Leo unapata kazi nzuri. Lea, hicho unachokifanya sio kizuri Lea, kinaniumiza kama mwanaume. Kwa mimi leo sina thamani kwako Lea. Na unaniacha kisa una mwanaume mwingine Lea.
Hujawahi kuachwa wewe? Eh? Kwa nini ndio mwanamke wako wa kwanza? Mbona king'ang'anizi?
Mimi bado nakupenda Lea. Nakupenda na wewe mwenyewe unakijua hicho kitu Lea. Kwa nini unafanya, kwa nini unaruhusu vitu vyote hivyo Lea? Kwa nini unaruhusu iwe hivyo Lea? Eh?
Mimi
Sasa basi kama ulikuwa na mwanaume mwingine Lea, ungeniambia basi. Eh? Ungeniambia toka zamani Lea kama una mwanaume mwingine. Mimi ningetafuta hiyo type yangu unayosemea Lea, lakini sio hicho unachonifanyia.
Hebu sikiliza. Sipo hapa kwa ajili ya mjadala wangu mimi na wewe. Sawa? Nesi nimeshakwambia kinachopaswa kusema kwako na nimeshakisema. Unaweza ukaenda. Alafu na kuonya. Sitaki unisumbue tena. Na sitaki nione hivyo viguru vyako umevileta hapa kwangu. Sijui unaelewa?
Lea. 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 Lea.
Ehe, bwana nimekutana na wewe. Hivi wewe kilikusibu kipi mpaka ukatoe miguu yako ukamfuata bwanangu na kumwambia ule utumbo ulienda kumueleza? Ulikuwa una maana gani?
Hivi shemeji, kwanza sio uungwana. Uungwana lazima tusalimiane kwanza, tujuliane hali shemeji.
Shika adabu yako hiyo. Sawa? Kwanza mimi sio shemeji yako. Sijui unanielewa? Hivi wewe mtoto wa kiume alafu unakuwa mbea mbea. Au nikakununulia kijola nikuletee? Eh? Hivi unajielewa wewe?
Shemeji, nisikilize. Kiukweli mimi nimwambia ukweli bwana. Kitu ambacho umekifanya sio kitu kizuri. Afu kumbuka Sheko ana malengo na wewe. Sasa mimi ningependa, yani nikaona shemeji yangu na Sheko mimi nafurahi. Sasa ukiona una mwanaume mwingine tofauti na Sheko, kiukweli tu nafsi yangu pale imeona kama imekwazika kiukweli. Nimeumia, nikaona bwana nikamwambia ukweli.
Sasa sikiliza. Labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Nahisi yule bwana wewe unamtaka.
Eh?
Eh?
Yesu wangu. Haki ya Mungu dunia imevaa sketi. Yaani tena shemeji unaanza kunivunjia heshima, vipingili vyote, mbaliga zote, kwato zako zote, kweli unanivunjia mimi heshima kweli? Yaani mimi tena namtaka Sheko tena mimi jamani. Yaani umeamua kunivunjia mikono, vidole, umeninyoshea, umenichamba, vyote umenivunjia mimi. Tena hapo hapo unanigeukia sasa mimi namtaka Sheko. Tuheshimiane shemeji. Mimi sio mambo hayo jamani.
Sasa ulivyoenda kuchochea ulitegemea nini? Siniachike ili uende ukakae wewe au? Eh? Mimi yangu nimeshamaliza na ujumbe nimeshakupa. Alafu kwa taarifa yako mapenzi hayaingiliwi. Tia neno usutwe.
Shemeji unanikosea. Ah! Mimi namtaka Sheko mimi.
Shemeji sasa hivi anavutaga bangi au vipi? Huyu kweli kuniambia mimi namtaka Sheko mimi? Alafu anapiga kelele kwa watu hapa, hujanisikia kweli? Ah!
Vipi? Mbona umeishia hapa? Si ungekuja tu hadi nyumbani?
Nilikuwa najua kama unakuja. Kwa hiyo nilikuwa nakusubiri wewe ili twende wote.
Sawa. Alafu jana mbona sikukuona ulivyoondoka?
Nilikuwa na umelala na ulikuwa umechoka sana. Kwa hiyo nikaona si vizuri nikikusumbua. Na ndio maana nikaamua niondoke kimya kimya. Lakini hata hivyo nilijua ukiamka utashangaa kutokuniona pembeni yako. Lakini usiwe na wasiwasi.
Sawa, haina shida. Ila umeshapaona kwangu. Na mimi lini utanipeleka kwako nikapaone?
Sio wazo baya. Ni wazo zuri sana. Lakini ili ufike kwangu hautakiwi kuwa mwoga.
Nisiwe mwoga?
Yeah, hautakiwi kuwa mwoga.
Unamaanisha nini?
Usijali. Nilikuwa nakutania tu. Ni kawaida. Na ni mazingira tu ambayo sio ya tofauti sana. Lakini iko siku nitakupeleka.
Sawa, basi twende tu.
Sawa.
Vipi? Ulikuwa hujalala?
Yeah, nilikuwa sijalala. Kuna mambo yangu nilikuwa nayafikiria. Vipi wewe? Mbona umeshtuka ghafla kama kuna kitu ambacho kimekustua?
Ni kweli. Nimestuka sana. Na ninaogopa mno. Kuna ndoto nimeota. Nimeota kuna sehemu hivi nipo. Tena sio peke yangu. Nipo na wewe. Tena nilionekana nakula matunda. Sasa hata sielewi ilikuwa inamaanisha nini.
Kwa hiyo wewe, yani unaota unakula matunda, unaamka umeshtuka kwa kiwango hicho. Yani unakuwa ni kama bado ni mtoto, haujakuwa. Unaota unakula matunda. Yani ni ndoto ambayo ya kukushtua kwa kiwango hicho, kweli? Sikutegemea kama unaweza ukashtuka sana kwa ndoto ya aina hiyo. Anyways, muda umeenda sana. Alafu wewe kesho asubuhi unatakiwa uingie kazini. Naomba ulale, upumzike. Achana kabisa na hizi ndoto za ajabu ajabu. Sawa?
Karibu.
Asante za saizi.
Salama.
Kwa majina naitwa Jumong na mzigo wako hapa nimeelekeza nikuletee.
Sawa. Hii karatasi imetoka wapi?
Hiyo karatasi imetoka ofisini kwenu, nimeagiza nikuletee.
Okay. Sawa, nashukuru.
Haya. Bye.
Ofisi imeamua kukusimamisha kazi kwa muda usiojulikana. Upatapo barua hii, hutakiwi kujihusisha na kazi yoyote ile ya kiofisi, sambamba na kukabidhi nyumba ambayo pia ni mali ya ofisi. Mkurugenzi, Ofisi Kuu. Bravo. Bravo. Unapata wapi ujasiri wa kulala mchana kweupe? Eh?
Samahani bosi. Leo niliamka alfajiri sana. Na baada ya kumaliza kazi zangu nikaona nijipumzishe kidogo.
Kwa hiyo ukimaliza kazi zako alfajiri ndio unalala eh? Umekuja kulala hapa? Hapa umekuja kufanya kazi. Unatakiwa ufanye kazi. Hayo masuala ya kulala ungebaki huko kijijini kwenu. Sawa? Ujaje kulala hapa kwangu. Aya, unalala sasa hivi. Hizo kazi zako umemaliza?
Ndiyo bosi. Kazi zangu zote za leo nimeshazimaliza tayari.
Sasa natoa mguu wangu hapa, naenda kukagua hizo kazi. Nikikuta hujamaliza kazi hata moja, utakapojua mimi ni nani. Na usipoangalia nitakurudisha huko kijijini kwenu. Sitaki wafanyakazi wavivu mimi hapa kwangu, sawa? Umekuja kufanya kazi, lizingatie hilo.
Vipi? Mbona ghafla hivyo? Sio kawaida yako kuja bila taarifa.
Sio kwema mama. Yaani sio kwema kabisa. Yaani juzi nilipokuwa kule kazini kwangu, kuna ndoto nimeota. Lakini hiyo ndoto ilikuwa sio ndoto ya kawaida kabisa. Yaani ni ndoto ambayo nimejiona mimi nikifanya matukio ambayo ni kama kazi ya kutumwa, ambayo ni kazi isiyokuwa ya kawaida. Yaani ni kama kazi ya kichawi, uchawi sio uchawi. Yaani mambo kama ni mambo ya nguvu za giza. Lakini nimejiona mimi mwenyewe nikihusika kwenye baadhi ya matukio. Na jana nikachukua jukumu la kumuomba ruhusa bosi wangu ili niweze kuja hapa niweze kuzungumza na wewe. Maana nimekaa, nimewaza na kuwazua, nimetumia akili zangu za kawaida kufikiria, lakini nimeshindwa kupata jibu kwamba nini maana ile ndoto.
Bora ulivyokuja mwanangu, kwa sababu ndoto ziko aina hizi mbili, ya ukweli na isiyo za ukweli. Sasa basi, kule mjini kuna mambo mengi mwanangu. Ninachokusisitiza mwanangu, mtangulize Mungu, alafu shika sana ibada, kwa sababu kule mjini kuna mambo mengi. Kila mtu kule anaishi anavyojua yeye.
Mama, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa na Nashukuru sana kwa faraja yako na kwa ushauri wako ambao unanipa. Na ndio maana niliamua kuja hapa kwa sababu nilijua nikikuona wewe basi haya mambo hayataendelea kunivuruga kama ambavyo yamenivuruga. Na nikuahidi tu kwamba nitafanya hayo, nitafanya ibada na nitafanya kila kitu ambacho umeniagiza na umenishauri kama mama yangu, ili niweze kuwa mbali kabisa na haya mambo.
Yaani tangu rudi kutoka huko kwenu umebadilika kabisa. Yaani wewe unafanya kazi masaa 2, masaa 10 yote unasali. Hivi hii nyumba yangu hapa imekuwa nyumba ya ibada au? Eh? Yaani kuna muda nina stress zangu kichwani nataka kupumzika, lakini ukishaanza kelele zako hamna tena kupumzika. Sasa nakwambiaje, mimi hayo mambo nyumbani kwangu siyataki kabisa, tena sitaki hata kusikia.
Samahani bosi. Sikujua kwamba ibada zangu kwako ni kero au zinakusumbua kwa namna yoyote, na ndio maana nilikuwa nikiendelea kuzifanya. Na kama ni hivyo, mimi niko tayari kupunguza ama kutokufanya wakati ambao wewe umepumzika, kwa sababu sipendi kukukera kwa namna yoyote bosi wangu. Naomba sana unisamehe kwa hilo.
Sijakuita hapa ili uniombe mimi msamaha. Nimekuita hapa ili tumalizane. Mkataba wangu mimi na wewe leo unaishia hapa. Na nitakupa pesa zako zote unazonidai. Sawa?
Sio sawa bwana. Lakini bosi, naomba unisikilize kidogo. Hii kazi nahitaji sana bosi wangu.